Wazi ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Liko lango, liko lango
Liko moja wazi, ni
ni lango Kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu astahili heshima zote, wa kuabudiwa
Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
ni wewe Mungu kila wakati, kila wakati Mungu, kweli Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
mwenye nguvu, hata katika yote. Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Na wewe Mungu wa kuabudiwa
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe.
ni wewe tu kila wakati. Kweli Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
heshima. Kweli nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Na wewe kweli wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe.
kushukuriwa wewe Mungu, kwa maana hapana kama, kila wakati ni mwema. Kweli Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
heshima. Kweli nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Kweli kila wakati ni mwema. Kweli Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
upo. Nani mwenye faraja?
Hakuna mwingine kulinganishwa na wewe.
Ni wewe, na wewe. Kweli Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
upo.
Baba mwenye nguvu, wastahili heshima, sifa na shukrani. Mtoto wako jioni hii ya leo tumekusanyika, mioyo yetu kibinadamu ina huzuni, lakini Bwana tunapokuja mbele zako tunapata ujasiri wa kusema kwamba Bwana wewe ni Mungu mkuu. Wakati huu Bwana tumekusifu, lakini Bwana tumekuabudu tukisema hakuna mwingine zaidi yako. Tazama Bwana, wakati huu ni maalum, tunaenda kusikiliza maneno yako Bwana. Bwana, tunatarajia kusikiliza kile ambacho unataka useme nasi kwa mazingira tulionayo, kwa namna yoyote utakavyokuja Bwana kuzungumza nasi, tutashukuru. Lakini kikubwa tunarudisha sifa mbele zako. Kwa Bwana, mweka mtumishi wako anaposimama mahali hapa, kamtumie Bwana kwa muda huu mchache, yakatufae kwa usiku huu na siku zote hizi ambapo tupo kwa mtumishi wako mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Naomba ukate kukaa chini. Wakati huu ni kuombe ukae chini au ukae kwenye kiti chako taratibu, na moja kwa moja tunaenda kusikiliza maneno ya Mungu. Na jioni ya leo tuna mtumishi wa Mungu ambaye ndiye ambaye atakuja kuleta maneno hayo, na si mwingine na mchungaji na ni mwangalizi wetu kutoka pale section ya airport, na jina lake anaitwa Mchungaji Albogast Talimo. Basi niukaribishe moja kwa moja wakati huu nampigia Bwana Yesu makofi anapokuja kutuongoza kwa maneno ya Mungu. Amen. Karibu sana.
Mpendwa makamu Wa kanisa letu zuri la DIC, wapendwa wachungaji wote mliopo mahali hapa, wapendwa wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi wote wa kanisa la DIC, wapendwa ndugu jamaa na marafiki, wapendwa waombelezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Poleni sana kwa msiba huu mkubwa uliotukuta sisi sote wa kuondokewa na mchungaji wetu na mama yetu Neema Senge'nge. Poleni sana. Poleni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Mchungaji Arbogasti Tarimo, ni mwangalizi wa section ya airport ambako mchungaji Neema ni mchungaji mwenzetu, kwa akitumika ni katika wachungaji katika section yetu ya airport. Bwana asifiwe. Pasipo kuchukua muda, naomba sasa niweze kuleta neno la Bwana na ujumbe wa jioni hii ya leo. Mwanadamu hapa duniani ni mpitaji. Mwanadamu hapa duniani ni mpitaji. Na andiko letu tutakalolitumia ni Waebrania ile sura ya 13, sura ya 13 mstari wa 14. Ndiyo andiko letu la msingi ambalo tutajifunza jioni hii ya leo. Na unaweza ukafungua Waebrania. Biblia inasema ile sura ya 13 mstari wa 14, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Nataka jioni hii ya leo waombolezaji wote tujikumbushe tena tunavyo tafakari neno la Mungu jioni hii ya leo, tujikumbushe tena kwamba Mungu ametuumba kwa kusudi lake, Mungu ametuumba kwa mapenzi yake, na anaruhusu tuwepo duniani kwa kipindi maalum, kwa kipindi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ndiye mwenye ratiba, ndiye anayejua kama kesho tutaamka au hatuamki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanaweza wakamaliza kazi mapema, wakarudi mapema kupumzika. Wengine wakaishi muda mrefu kulingana na mapenzi ya Mungu, kulingana na Mungu alivyokusudia katika maisha yao, kulingana na kusudi ambalo Mungu ameliweka katika maisha yao. Tunavyolimaliza kusudi tunalala, tunavyolimaliza kusudi tunapumzika. Biblia inasema hata Daudi alivyomaliza kulitumikia shauri la Bwana alilala, alipumzika. Alivyomaliza kulitumikia shauri la Bwana alipumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii itukumbushe kwamba hatuijui kesho yetu, hatujui ni nini kitatokea kesho. Kwa hiyo tunavyojua kwamba hapa duniani hatuna mji udumuo, tunatarajia ule mwingine, ni lazima tujiweke tayari. Ni lazima tuyatafakari sana kwa habari ya maisha yetu. Ni lazima tutengeneze maisha yetu, tujiweke tayari, maana zipo kanuni yako na masharti kwa ajili ya ule mji mwingine, ule mji tunaousubiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nina mambo machache nataka niyaorodheshe hapa. La kwanza, maisha ya mwanadamu ni mafupi. Biblia inazungumza katika Zaburi ile ya 90 mstari wa 10 kwamba siku za miaka yetu ni 70 na ikiwa tuna nguvu ni 80. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ina maana hatutakuwepo hapa duniani milele, hatutakaa milele, kuna wakati tutaondoka.
Na tukilitambua hili, lazima tuangalie tunaondokaje. Wakati tunaondoka, tunaondokaje? Tutakuwa tuko tayari? Tutakuwa tuko sawasawa na mapenzi ya Mungu? Tuko sawasawa na Mungu anavyotaka? Hilo ndio jambo la kwanza, kwamba muda wetu ni mfupi, si mwingi sana. Bwana asifiwe. Biblia inasema 70 tukiwa na nguvu ni 80, lakini ni Biblia inasema lakini wakati mwingine watu wanatoka miaka 10, 15, 20, 30, Bwana asifiwe, 40 na kadhalika. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuwa tayari kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, tutambue kwamba sisi ni wageni na wasafiri duniani. Kwa hiyo tusiishi kana kwamba tumefika. Tusiishi kana kwamba hapa ni kila kitu. Tutambue kwamba sisi ni wageni. Unajua mgeni hawezi akaishi kana kwamba amefika. Bwana asifiwe. Anajua nyumbani kwake ni wapi. Anajua hapa niko katika hali ya ugenini. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sisi ni wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kuishi kama wageni na wasafiri. Kama wageni na wasafiri. Maana yake ni lazima tuwe tayari. Ni lazima tutengeneze maisha yetu kila wakati. Lazima tuangalie mahusiano yetu na Mungu yamekaaje kila wakati. Jamani, haleluya. Lakini jambo la tatu, mali za dunia hii ni za muda tu. Na ni kwa nini nazungumza pointi hii? Wakati mwingine tunavyofukuzia mambo ya dunia hii, mali za dunia hii, kujiwekea hiki na kuongeza hiki na kuweka kile, tunaweza tukasahau mwito wetu. Tunaweza tukasahau habari za mji ule tunaousubiri, habari za makao yetu mengine tunaoyasubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tufanye kazi. Biblia inasema na mtu asiyefanya kazi na asile. Lakini tunafanya kazi, tunafukuzia pesa, tunatafuta mali za dunia hii, ni sawa, lakini tuangalie tusije tukayapa kipaumbele kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukakosa nafasi ya kumwabudu Mungu, tukakosa nafasi ya kuwa na ushirika na Mungu, nafasi ya kumsogelea Mungu, nafasi ya maombi, nafasi ya kukaa na Bwana. Tukayapa kipaumbele mambo ya dunia hii ambayo Biblia inasema ni ya muda. Ni ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ile Mathayo 6 mstari wa 19 hadi wa 20, Yesu anazungumza, Yesu mwenyewe akisema, msijiwekee hazina duniani bali jiwekeeni hazina mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuangalie hazina yetu ya mbinguni imekaaje. Hazina yetu ya mbinguni imekaa sawa sawa? Tunaweza hazina yetu ya duniani ikawa nzuri, imenona, imekaa vizuri sana, lakini kumbe kule mbinguni hazina yetu haijakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mali za dunia hii ni za muda. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la nne, kifo ni kumbusho la kwamba sisi ni wapita njia. Inatukumbusha. Yawezekana tukajisahau, tukaona maisha ni kama kawaida, mambo yanakwenda, tukasahau kwamba sisi ni wapitaji. Kifo ndicho kinachotukumbusha. Ni kumbusho la kwamba sisi ni wapita njia. Bwana asifiwe sana. Mhubiri ile sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema kwamba wote huenda mahali pamoja. Bwana asifiwe. Hakuna mwanadamu anayeweza kukwepa kifo. Siku itafika, wakati utafika. Bwana asifiwe. Na sisi tunapiga debe, tunazungumza, tunakumbushana, ni kama kinywa cha Mungu tunazungumza. Bwana asifiwe sana. Unajua mwanadamu wakati mwingine si msikivu sana. Naweza ukakumbuka wakati wa Nuhu, wakati Mungu amezungumza na Nuhu kwamba ataleta gharika, si wote waliokubali.
Si wote waliosikia maneno yale, na wengine walimfedhei Nuhu, wakamdharau, wakamdhihaki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ilifika, mvua ilinyesha, watu wakaanza kuhangaika. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wajanja janja wakasema tutapanda juu ya mti, lakini wakashangaa maji yanafika kwenye mti. Wakaanza kumlilia Nuhu, tufungulie. Nuhu anasema sijafunga mimi, amefunga Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri tukasikia yale maonyo ambayo Mungu anasema, yale maonyo ambayo neno la Mungu linatuasa, yale maonyo ambayo Mungu anasema nasi kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kifo kinakutukumbusha, na tunavyokumbuka tuhakikishe tumekaa sawa na Mungu, tumetengeneza maisha yetu. Mchungaji Neema Senge'nge namfahamu, na ni mama aliyekuwa anamtumikia Mungu kwa unyenyekevu mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Na hapa sisi hatuzungumzi habari zake tena. Bwana asifiwe. Sisi tuna hakika kwamba Mungu atakuwa amempokea mbinguni. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nashughulika na sisi ambao tupo. Bwana asifiwe. Kwamba neema bado ingalipo. Kwamba mtu unaweza ukabadilisha, ukatengeneza maisha yako, ukapata wokovu, ukaokoka, na wewe ukawa tayari kumpokea Yesu mawinguni atakavyodhihirishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo kinatukumbusha kwamba sisi ni wapita njia hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Sasa jambo la tano ndo la msingi sana, kwamba tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya mji huo mwingine, kwa ajili ya maisha ya mbinguni, kwa ajili ya maisha ya kwenda kukaa na Mungu milele, kwa ajili ya maisha ya umilele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema katika ile Yohana 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia wasifadhaike mioyoni mwao. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Bwana asifiwe. Yesu anahakikisha kwamba yako makao mengine, yako makao mengine anayaita nyumbani mwa Baba yangu. Anasema mimi ninakwenda kuandalia mahali, alafu kisha nitakuja niwachukue ili nilipo mimi nanyi muwepo. Jamani, haleluya. Yesu mwenyewe anahakikisha kwamba yako maisha mengine baadaye, maisha ya umilele, maisha ya kukaa na Mungu milele au kutengwa na Mungu milele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka tuzingatie mambo haya matano. Matano. Ni kama nayarudia tena matano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla ya kuyahitimisha, ngoja niongeze kidogo kwa habari ya kupaswa kujiandaa. Tunajiandaa kwa namna gani? Tunajiandaa kwa namna gani? Biblia inasema ile Yohana, Injili ya Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Ili kila amwaminie, kwamba Mungu ameleta zawadi duniani, kwamba Mungu amemwona mwanadamu amepotea, hana tumaini, akamtoa mwanae wa pekee kwa kigezo kwamba ukimwamini, ili kila amwaminie asipotee. Aliyemwamini Yesu hapotei. Bwana asifiwe. Mama yetu alimwamini Mungu hajapotea. Haleluya. Tukimwamini Mungu hatupotei. Bwana Yesu asifiwe. Bali tunakuwa na uzima wa milele. Uzima wa milele ni kuishi na Mungu milele, kukaa na Mungu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni wokovu. Tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye, kwanza kwa kukubali wokovu, kumwamini Yesu, kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna ujanja ujanja hapa. Unajua siku za leo baba yangu watu wanasema wapi bwana Kariakoo. Kariakoo naweza nikapita Mwenge nikafika Kariakoo, nikapita Buguruni nikafika Kariakoo, nikapita Kigamboni nikafika Kariakoo.
Kwa maana anafikiri kwa Mungu unaweza ukaenda kwa njia yako yoyote tu, ili mradi mbinguni umefika. Lakini Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba ila kwa njia yangu. Bwana asifiwe. Kwa maana hakuna njia nyingine. Hakuna, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Tukifikiri tuna njia nyingine tunajidanganya wenyewe. Haipo njia nyingine ya kumpatanisha mwanadamu na Mungu ila kwa njia ya Yesu Kristo peke yake. Ndio maana huyu Petro anawaambia hakuna wokovu katika awaye mwingine ila kwa jina la Yesu. Hakuna jina jingine litupasalo sisi kuokolewa kwalo ila jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunavyosema tunapaswa kujiandaa, maana yake ni kupokea wokovu na kuishi sasa yale maisha ya wokovu, kuishi yale maisha ya utakatifu, maisha safi, maisha yanayompendeza Mungu, ili parapanda itakapolia, maana inaweza ikalia kwa mtu mmoja mmoja, lakini baadaye ikalia kwa watu wote. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atukute tuko tayari. Tuko tayari. Kwa hiyo majira kama haya ni majira ya kuzitafakari tena njia zetu, kutafakari tena habari za maisha yetu, namna tunavyoenenda, mwenendo wetu, wokovu wetu, namna tunavyotembea na Mungu wetu. Hizi ni nyakati za kutafakari sana. Bwana asifiwe. Leo huyu, kesho huyu. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja alisema maisha yetu sisi ni kama mtu mwenye zizi. Amefuga mifugo yake. Bwana asifiwe sana. Wale kuku baba unayefuga, siku unaamua nakula jogoo, kwa kuna mtu anakupangia. Unachukua unalotaka. Ndivyo Mungu anavyotuchukua, anavyojisikia yeye mwenyewe kwa mapenzi yake. Kwa hiyo hatujui kesho. Bwana asifiwe. Inawezekana anayefuata ni mimi. Inawezekana anayefuata ni wewe. Mungu ndio anajua kesho nachukua jogoo lipi. Kesho nachukua mbuzi ipi kwenye zizi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kuwa tayari, kujiweka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nirudie mambo haya matano ya msingi kwamba namba moja, dunia si makazi yetu ya kudumu. Kuna wakati tutatoka, kuna wakati tutaondoka, kuna wakati utafika. Bwana asifiwe. Na hiyo huo wakati, majira hayo anayajua Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, maisha ni mafupi na yanapita haraka, si marefu kama unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na rafiki yangu nilisoma naye ananiambia, wewe unaniambia nini bwana? Mungu wa upendo akaangamize dunia hii yote. Yaani amewaomba watu wake alafu akawaangamiza. Mungu wa upendo. Nikamwambia ni sawa, Mungu ni wa upendo, lakini sifa nyingine ya Mungu, Mungu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sifa nyingine ya Mungu ni mtakatifu. Kama Mungu alimwacha mwanae wa pekee Yesu wakati amebeba dhambi za wanadamu msalabani. Yesu anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Eloi, Eloi, lama sabakthani. Kwa nini Mungu amemwacha? Kwa sababu sio kwamba Mungu hakuwa anampenda Yesu, lakini ile asili ya Mungu ya utakatifu inamtenga na dhambi, wakati Yesu amebeba dhambi ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sawa, ni kweli Mungu ni wa upendo, lakini Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maisha ni mafupi na yanapita haraka. Namba tatu, mali na fahari za dunia ni za muda. Ni za muda, zisitutoe kwenye kusudi la Mungu katika maisha yetu. Zisitutoe katika kuenenda na Mungu kama Biblia inavyotaka. Zisitutoe katika kuishi yale maisha ya ushirika na Mungu ya kila siku. Jamani, haleluya. Lakini lazima tuishi maisha ya utakatifu na toba. Hiyo ndo matengenezo, hiyo ndo kujiweka tayari, maisha ya utakatifu na toba. Biblia inasema na kila mwenye tumaini hili lazima ajitakase. Lazima mwenye tumaini la kunyakuliwa, mwenye tumaini la kuingia Yerusalemu mpya ambayo Yesu amekwenda kuandaa, ni lazima ajitakase. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini jambo la tano, tuweke macho yetu kwa Yesu na uzima wa milele, maana yeye ndiye njia na kweli na uzima. Tukimtazama Yesu ambaye ndiye mwanzilishi na atakayekamilisha imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.